Nikaona maneno yote uliokuwa unayazungumza kama unalenga maisha yangu. Hapo ulivyonisogelea ukaanza kunitolea unabii, nikasema sasa hapa ndo pakumbuka, kwa sababu mtumishi anayezungumza ni mambo kweli ambayo ninayo na ninayafanya. Kwa hiyo roho yangu ikawa inaugua sana, nikasema sasa huu ni wakati wangu, mpaka wanatumia watumishi wa Mungu, ni wakati wangu wa kuokolewa.
Amen. Amen. Nirudi kwa Janeti. Mazingira mliokutana na Naomi ilikuwaje mpaka ukamleta kanisani na akafika kanisani? Yaani ilikuwaje mpaka Naomi akashawishika kuja kanisani? Labda nimuulize Naomi, before muonane na Jeni, umewahi kwenda kanisani wakati wa ukahaba wako?
Hapana. Sikuwahi kuingia kanisani.
Ukuwahi kuingia kanisa kabisa. Yaani ulivyoamua kuasi imani ya baba yako, ukuwahi kuingia tena kanisani?
Kabisa. Kanisani, kwa sababu nikawa kama labda ni yani nilikuwa nasema kwamba mimi niko, kwa sababu nalijua jema na baya. Kwa maana nikasema siwezi kuchanganya kanisa na siwezi kuchanganya na mambo yangu ninayoyafanya. Kwa hiyo nilikuwa nimebezi kule, kwa sababu unajua kama nimejitolea kuwa wa shetani, acha tu niwe wa shetani.
Niwe shetani,
Kwa hiyo sikuwahi kuingia mlango wa kanisa yote, hata kwenda labda kumdhihaki Mungu, hapana.
Okay. Sasa mlikutana kutanaje? Yaani ulimshawishi shawishi vipi mpaka Naomi akaamua kuvaa nguo za kanisani na akaja kanisani? Kwa sababu zile video ambazo nimeziona alizosema Prophet, mimi nataka nikuonyeshe na nataka uzirushe kwenye kipindi cha Tulikotoka, watu wajue kwamba niliharibika kweli.
Kabisa.
Niliharibika kweli. Nikasema hizi picha, hizi video. Sasa katika video zake zote sikumuona kama amevaa sketi katika zile video. Sasa Jumapili nimemuona amekuja na nguo vizuri na sketi na Biblia Agano Jipya. Na Biblia Agano Jipya. Ilikuwa kuwaje ukamshawishi Naomi ambaye toka ameasi imani ya babake zaidi ya miaka mingapi? Amefanya ukahaba miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 5-6.
Unaona, miaka 5-6 amefanya ukahaba na miaka 5-6 hajaenda kanisani. Nini ulitumia maneno gani ya busara na hekima mpaka akakuelewa?
Asante. Cha kwanza nakumbuka wakati Naomi niko naye Dodoma, kulingana na mazingira ambayo Naomi alikuwa anaishi na jinsi adui alivyokuwa anamfuatilia, nikaona si vyema Naomi akaendelea kuishi Dodoma. Kuna wakati kafika nikamwambia mimi ninaenda
Yani ameshuhudia kwamba alipofika Dar es Salaam akakutafuta. Unaona? Sasa ningependa nijue kwamba ulitumia mbinu gani baada ya nyie kuonana. Nafikiri mlionana akaja kukusalimia. Ulitumia mbinu gani ya kumshawishi mpaka yeye akakubali kuja kanisani Jumapili?
Cha kwanza Naomi alivyonitafuta kwenye inbox kwamba naomba unitafute, mimi ni Naomi, naomba unitafute dada. Kwanza nimekuja kuingia kwenye mtandao baada ya siku 3 ndo nikakuta ule ujumbe wake. Nilivyokuta nikachukua zile namba nikampigia. Nilivyompigia kweli nikakuta ni Naomi ninaye mfahamu. Nikaongea naye, baadaye nikamuuliza uko wapi, akanieleza niko Kimara. Nikamwambia sikutaka kuhojiana naye mambo mengi, nikamwambia naomba fanya utaratibu wa kuweza tuonane. Akaniambia sawa basi tutaweza kuonana siku ya Jumamosi ili nitakuelekeza sehemu ambayo nipo tuweze kuonana. Nikamwambia sawa, nikawa na shauku nimuone kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana. Kwa hiyo ilipofika ile siku nikamtafuta, vipi dogo, mambo yako yakoje, naweza nikaja leo? Akaniambia ndio dada, naita hivi, nilikuwa nataka nikupigie simu uweze kuja. Nikamwambia sawa. Kwa nilivyo, yani wakati naondoka, nimefika, nimeshuka, ndo anakuja kunipokea. Mavazi yake kwanza yalinitambulisha. Unajua kuna mtu anaweza, kuna mtu anajificha kwamba dadangu asinione, lakini sasa huyo dhahiri ni kwamba alikuwa ameshazoea mavazi yake. Yani alikuwa haogopi kwamba dadangu atanionaje. Kwa kwanza nilimkuta amepiga pensi. Ehe. Alivyopiga ile pensi nikaona mguuni ana tattoo.
Ana tattoo mguuni.
Ehe.
Baadaye atatuonyesha.
Baadaye atatuonyesha tattoo yake.
Atatuonyesha tattoo yake mguuni.
Tutamwambia kamera wetu apige hiyo tattoo. Ni tattoo ya nini?
Ni tattoo ya ni Eagle.
Eagle.
Okay, atatuonyesha.
Ni eagle.
Kwa hiyo nilivyomuona yale mazingira, sikuweza kumuuliza pale. Nilitaka tufike sehemu ambayo tunaweza tukakaa, tukaweza kuongea mawili matatu. Lakini kichwani mwangu nilikuwa nafikiria mengi. Kwa nini huyu mtoto mpaka amefika wakati huu anavaa vitu anavaa pensi, alafu haogopi ni mchana. Alafu pia sawa, haogopi ni mchana, lakini haogopi mtu anayekutana naye. Basi tulipofika sehemu ambayo inastahili tuongee, tukakaa tukaagiza vinywaji. Baada hapo nikaanza kumuuliza maisha yake. Akawa ananieleza, akaniambia, dada, mimi nimekutafuta kiukweli, kila nikikaa nilikuwa nasikia kukutafuta, moyo wangu ulikosa amani sana. Kwa sababu nilikumbuka tulivyoishi Dodoma, na kuna kipindi dada nimepitia ambacho sio kizuri, ndio maana nimekuita nikusimulie dadangu, nione vile utanisaidia. Nikamwambia naomba uniambie ni nini hicho. Kweli akanieleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Akakueleza kwamba yeye ni kahaba.
Akanieleza, akaniambia, dada, mimi tulivyoachana vile, yani ndo ni kama sijui ni adui, yani nilipoondoka pale Dodoma nikaanza sasa kuingia, nikakutana na makundi. Nilivyokutana na makundi, na baadhi ya hilo kundi kuna watu nawafahamu pia, leo nitajia kwa sababu si nilikuwa nawaona kwenye hilo kanisa walikuwepo. Kwao aliokuwa nao nilikuwa nawafahamu. Alivyonitajia na kunikumbusha kwa sababu ni muda mrefu, nikawa nimewakumbuka. Kwao akanisimulia, dada, mimi nimefanya kazi ya kujiuza, nimefanya kazi ya ukahaba, dada ni mambo mengi, dada mimi hapa hata bangi nimevuta, sijui hiyo shisha, sijui shisha nayo sijui nimevuta.
Hivi shisha ni nini?
Sasa sielewi.
Shisha ni yani ni sijui ile ni maana ina harufu fulani kama ni udi, yani ina harufu manukato mazuri.
Wow.
Lakini uvute kupitia kama tunapovuta bangi yenyewe ni na bomba lake. Kwa hiyo unavuta, unatoa moshi, unatoa moshi mwingi.
Kwa hapo wewe umevuta bangi?
Nimevuta bangi, nimevuta shisha, sigara, mirungi nimekula sana. Yani kiufupi hamna starehe ambayo sijaipitia.
Ilikuwa ukipiga bangi hali inakuwaje? Ukishapiga bangi, yani bangi imekolea.
Kwanza najiamini sana. Kwamba nikishakuwa nimevuta bangi, yani hunielezi chochote, kwamba yani ninakuwa ni mtu ninayetamani ugomvi, yani natamani muda wote niwe yani nikuchokonoe tugombane tu, yani hata kama subiri nimtafute mtafuta, niko na marafiki zangu, maana niko na marafiki zangu wa kike, tukiwa tukikaa geti tunaagiza labda kachukue za 3,000 watu nyongee kabisa, tukija tunawasha.
Na ulijifunzaje kuvuta bangi? Maana naona bangi ni kitu chenye nguvu ambacho ukivuta inabidi ukizoe vizuri. Ulianzaje? Yaani ilikuwaje siku hiyo mpaka unajifunza kuvuta bangi? Nini kilikutokea?
Nilikuwa nakaa na rafiki yangu, alikuwa anavuta sana bangi. Ni mwanamke.
Okay.
Alikuwa anavuta sana bangi. Alipokuwa anavuta mimi nikaanza ile harufu, nikawa nalewa tu ule moshi anaovuta.
Okay.
Baada hapo ananiambia basi gusa na wewe jaribu. Toa rosto.
Acha bwana.
Basi nikaanza kuvuta, ndo nikaja nikazoea kwa siku nilikuwa navuta mpaka nasizi, muda mwingine nika nasinzia tu bila kabisa yani.
Nahisi kabisa huko Marekani Jamani, huyo ni Naomi mtoto wa mchungaji. Nafikiri tunaendelea na Janeti. Kwa hiyo mkakaa mkaongea.
Ndio, tukakaa tukaongea, akanisimulia kwamba dada, yani mazingira niliyopitia ni magumu sana wakati mwingine. Sasa ikabidi kwanza nimuulize, unaishi na nani hapo au umeolewa? Akaniambia hapana, niko na wasichana wenzangu tuko kama 7. Mpo 7 kwenye kila mtu kapanga chumba chake. Akaniambia hapana, tunakaa chumba kimoja wasichana 7.
Wasichana 7.
Wasichana 7. Nilijisikia kuumia sana sana. Sasa kutokana na mazingira ambayo alikuwa nayo kiukweli, yani alikuwa ananisimulia, nikajikuta nimeangua kilio. Kwa sababu yani nilivuta taswira kwamba Naomi yule niliyekutana naye Dodoma, ina maana ndio huyu leo ambaye namuona anayenisimulia baada ya miaka 6, ndio huyu anayenisimulia changamoto aliyokutana nayo.
Baada ya miaka 6.
Nilijilaumu sana.